Oh yeah.
Palesa.
Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Broken Trusting. Here we go. Finisi anafanya kazi ya bustanini kwa bosi mmoja hivi anaitwa Dikembe, ambaye ni mfanyabiashara mkubwa Afrika Kusini. Wakati jamaa akiendelea na kazi zake za bustanini kama kawaida, mara kidogo akaitwa na bosi wake. Bosi akasema, kwanza nikupe hongera kijana kwa utendaji wako wa kazi. Hakika we ni mfano wa kuigwa na si mfano wa kupigwa. Nilichokuitia hapa ni kuwa mimi nataka kusafiri, hivyo sitakuwepo kwa muda wa wiki 3 hivi. Sasa nataka nikuachie nyumba na gari huo unaviangalia. Pia nitakuachia hela ya kupelekea gari service. Leo Finiasi akiwa amekuja hapo hospitali kwa ajili ya kucheki afya yake, ni baada ya kuona mwili wake haupo sawa na ajisikii vizuri. Majibu alipotoka kuamini kile ambacho anaambiwa na daktari, anaambiwa kuwa ameathirika na virusi vya ukimwi. Jamaa anasema hapana dokta, sio kweli, utakuwa umechanganya majibu. Huo ukimwi nimeupata vipi wakati sijawahi kunyanduka na mwanamke mwingine zaidi ya mke wangu? Labda kama siku hizi bia zinaambukiza ukimwi hapo sawa, maana ndo kitu ambacho lazima nitumie kila siku. Akanyanyuka na kuondoka zake akiwa amepagawa. Kitu pekee kwa sasa alichoona kinaweza kumfariji ni pombe tu na si kingine, maana kama kulia kalia sana. Akisema alale apate usingizi hauji, labda anywe bia kupunguza mawazo, ila wapi. Akiwa hapa anaendelea kugida kimnyweso, zikamjia zile kumbukumbu za kipindi hicho akiwa na mke wake kabla hawajaachana. Hakika zilikuwa kumbukumbu nzuri zisizofutika maishani mwake. Jamaa alikuwa anawaza mengi sana. Kwa nini mwanamke aliyempenda akamjali na kuwa mwaminifu kwake kwa 100% leo hii amekuwa adui wa furaha yake kwa kumwambukiza ukimwi? Ni hapa ndipo jamaa akaapa kulipa kisasi kwa kuambukiza wengine ukimwi. Akasema hawezi kuona anakufa peke yake, lazima aende na wengi. Kifo cha wengi ni furaha eti. Ni mwendo wa kupiga mademu kipara nyama kwa nyama. Huku upande wa pili tunamuona jamaa mmoja hivi anaitwa Tabu akiwa na bibi anaitwa Elelo. Wawili hawa ni wachumba, na huyu jamaa ndiye ambaye anamlipia bibi ada na vitu vingine. Na leo hii bibi alikuwa anamuomba jamaa hela ya kununulia kijola, na muda huu jamaa alikuwa hana kitu kabisa. Akasema sina kitu bibi, na hapa nimebaki na buku tu. Bibi akachukua ile buku na kusepa akiwa amenuna. Huyu bibi amepanga geto na anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa Nyang'oto. Nyang'oto akamuuliza Elelo, vipi, mbona kama una furaha? Elelo akasema da, yani we acha tu, si nimeenda kwa Tabu kumuomba hela ya kununulia kijola. Hey, na kuambia kanipa buku kama buku. Nahisi huyu mwanaume kashaanza kunichoka. Nyang'oto akadakia na kusema yani we na mshepu unapewa buku. Hapa ni bora tutafute masponsa wenye pesa zao kuliko hao vijana ambao wanaganga dhiki. Huku nyumbani kwa Finiasi ule muda wa kulipa kisasi kwa kila mwanamke ambaye anakutana naye sasa umefika. Aya we, anasema ni mwendo wa nyama kwa nyama bila ndomo. Akiwa kashika ule mfuko wenye hela alizopewa na bosi wake kwa ajili ya kupelekea gari service. Anasema hii ndio chambo ya kuwavuta warembo, na akishika mwanamke anapiga goli kisado. Wanawake si mnapenda pesa? Sasa mwaka huu mtakufa huku mmechuchumaa. Akachukua kitita cha pesa na kupiga nacho picha. Hii ni kama chambo ya kuwatega warembo. Kisha akaposti Facebook na kuweka namba yake ya simu. Akaandika caption ambayo inasema kuwa kama unataka kuenjoy weekend hii na mimi basi ni cheki. Weekend hii Elelo na Nyang'oto wakiwa wamechili magetoni huku wameshika simu zao wanapita pita Facebook. Mara Elelo anaiona ile posti ya jamaa aliyoposti kibunda cha pesa. Akamuita aje kuona. Nyang'oto akabaki mdomo wazi kwa bombo wazi huku akisema kuna watu wana hela jamani. Bila kuchelewa Elelo akatuma ujumbe kwa jamaa akimuomba watoke wote wikendi. Haya, chula wa kwanza kanasa. Jamaa akasema hamna shida bibie, wewe jiandae tutoke na pesa nitakupa. Bibie kashanasa kwenye mtego ambao nasa mende mpaka panya. Jamaa akiwa na gari ya bosi wake akijifanya ni yake, amekuja kumchukua bibie wa kale bata, wakiwa wanapiga kimnyweso ndani ya viwanja vya Maraa. Bibie akamuuliza jamaa, unafanya kazi gani? Jamaa akaanza kujipa vyeo, anasema yeye ni mfanyabiashara mkubwa wa madini na ameshazunguka duniani kote. Bibie akashangaa baada ya kusikia jamaa ni mfanyabiashara mkubwa wa madini, akajua hapa ameshauaga umaskini. Jamaa akasema unajua nini bibie, watu kama mimi hapa duniani tupo wachache sana. Kwa hiyo dunia ikikupa mtu kama mimi basi jishikilie sana, maana huwa sianguke ovyo ovyo. Yaani ulivyo mrembo na hilo shepu lako, hata nikichana nywele na kuona kunichanuo, na hiyo rangi yako ya andazi unavutia. Mtoto unatako laini kama sambusa. Kwanza umenipandisha mzuka, twende nikakuchape nao. Wakaingia ndani, minyanduo ikaendelea tena bila ndomu, ni nyama kwa nyama, maana ndomu inapunguza utamu.
Wameshamaliza kazi, eti bibi ndo anakumbuka kumuuliza jamaa kama wametumia ndomu. Jamaa akajibu hapana, kwanza inapunguza utamu. Wewe unataka hela, unataka ndomu? Niambie. Bibi akasema hamna shida, yaishe. Elelo akiwa amerudi geto akawa anamsimulia Nyang'oto jinsi gani walivyoenjoy na yule bwana. Nyang'oto akauliza mlitumia ndomu lakini? Elelo akajibu hapana, tukutumia. Nilikuja kukumbuka baada ya kumaliza mchezo. Si unajua tena kiwewe cha pesa, maana jamaa aliniahidi kitita cha kutosha. Tena hizi hapa kwenye mkoba, hebu nikuoneshe. Nyang'oto kuziona akatokwa na udenda. Elelo na Nyang'oto akiwa geto anapiga umbea. Punde kidogo anaingia Tabu ambaye ni mchumba wake Elelo. Anamlalamikia bibie kuwa kabadilika sana siku hizi. Akipigiwa simu apokei, na hata akipokea aongei. Akaulizwa umeshapata mbaba? Kama umempata we niambie ili niwaache muendelee. Bibi akajibu kwa ukali, huyo mbaba unemsema ulinitafutia wewe? Mbona unapenda kubashiri mambo kama mganga wa kienyeji? Kwanza unanichosha tu, hebu mimi niondoke zangu. Nyang'oto naye achezi mbali na fursa. Ni baada ya kuiona ile pesa aliyopewa Elelo, hivyo bado inamtoa mate, anataka naye aipate. Akachukua simu na kumpigia Finiasi. Hello mkaka, mimi naitwa Nyang'oto. Nilikuona Facebook ghafla tu nikatokea kukupenda. Kama utakuwa na muda naomba tuonane. Jamaa akasema poa, kesho nakuja kukubeba. Haya, chura wa pili kanasa. Nyang'oto akaja kumdanganya Elelo kuwa kapata mwanaume ambaye ni dereva taxi, hivyo kesho wanataka watoke. Elelo kweli akaamini bila kujua kuwa anazungukwa na rafiki yake. Hapa ndipo kunakamilisha ule msemo wa adui wa mwanamke ni mwanamke. Kesho yake jamaa akamchukua Nyang'oto na kwenda naye gesti kumchapa nao. Jamaa akachapa mademu wawili bila kujua ni marafiki, na hata angejua asingewaacha, maana lengo lake ni kugawa tu umeme. Wao si wanapenda pesa? Watu wanavuja jasho na pesa bado nyekundu, halafu wewe unataka uzipate huku umekaa. Shauri yako, utakufa huku umechuchumaa. Ni siku nyingine tena, jamaa akiwa na vimba na gari ya bosi wake pamoja na pesa aliyoachiwa kwa ajili ya matengenezo ya gari. Leo hii katua kwenye baa moja hivi, ina warembo wakali balaa, wana maipsi makubwa kama wameficha bastora kwenye mapaja, wana mapaja mazuri yanang'aa kama bati mpya. Ila yeye akavutiwa na umshangazi, akaufuata na kuuambia, alo bibie, ni aje? Mimi nimekukubali, sasa hapo kati vipi? Nikupe shingapi ili nikukule? Mshangazi ukasema usijali kijana, utamu tu umepata bado kuula. Kama kawaida akaubeba mshangazi na kwenda kuchapa nao magoli kisado mpaka asubuhi. Ni asubuhi, muda wa jamaa kuondoka umefika. Akauita mshangazi ili aupatie pesa yake. Akawa na uwaga mshangazi kuwa muda huu ana safari ya kwenda Canada, hivyo wataonana akirudi. Akamwambia mshangazi, hebu sogea hapa nikupe kiinua kiuno na kiinua mgongo chako. Akatoa pesa na kumpatia mshangazi. Mshangazi ukapokea na kuuliza, kwa hiyo haya ndo malipo ya kazi niliyoifanya sio? Jamaa akasema ndiyo. Mshangazi ukasema, he, usinitanie. Mimi kwangu pesa mbele kama tai. Napenda pesa kuliko hata wanangu. Nakwambiaje? Leo hii ndo utajua kwa nini wauza mkaa waogi mchana. Yaani unanipa mimi 3,000 kweli? 3,000 si hata bia itoshi. Hivyo unajua thamani ya matunzo ya mwili? Na ulivyokuwa unanikamia vile kitandani kama unapakua kifusi, kumbe una 3,000. Haya, umekwisha. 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 Ngoja nivae nikuonyeshe shughuli. Leo sikuachi, nipo na wewe kila uendapo. Mshangazi ukafunga mlango kwa nje ili jamaa asikimbie. Jamaa ana kitu kwa sasa. Pesa yote aliyoachiwa na bosi wake kwa ajili ya kuipeleka gari matengenezo ameshaimaliza. Wakaingia kwenye gari wakaondoka. Mshangazi umesema umuachi jamaa mpaka atoe pesa ya kueleweka. Kufika maeneo fulani, jamaa akasimamisha gari na kumwambia mshangazi amsubirie hapa hapa, yeye anataka akatoe pesa benki. Jamaa kufika mbele kidogo akaanza kukimbia. Kumbe ni muongo, haendi kutoa pesa benki. Kwanza hajawahi kumiliki hata akaunti ya benki. Alikuwa anaenda nyumbani kwake, kuna kapesa fulani hivi kama matumizi kalibaki. Alipofika akaichukua na kurudi mbio, maana ana hofu na ile gari ya watu, anaogopa mshangazi usije kuiuza. Kwa mbio alizokimbia leo ndipo akajua kumbe na yeye ana kipaji cha riadha, maana siku zote alikuwa hajui. Kuna muda matatizo yanaweza kukufanya ukagundua kipaji chako. Wakati akiwa narudi kwenye chocho moja hivi akabananishwa na kibaka, huku akitishiwa bastola na kuambiwa lala chini. Kaka kibaka akamsagula jamaa na kumkuta na pesa, akazichukua na kutokomea. Alichoamua mshangazi ni kuwapigia simu polisi na kuwaambia kuwa kabakwa. Anasema kuwa aliomba lifti kwa jamaa mmoja hivi, kisha baadaye jamaa huyo akambadilikia na kumbaka na baadaye kukimbia kumwacha yeye kwenye gari. Kweli leo atajua.
Kwa nini wauza mkaa waogi mchana? Maana kesi ya ubakaji ishaanza kumnyemelea. Jamaa akiwa anajikongoja kuelekea kule kwa limshangazi, mara kidogo simu ya bosi wake inaita. Ile kupokea simu, bosi wake anasema kuwa yeye amesharudi kutoka safari, kwa hiyo afanye haraka apeleke gari. Aisee, kuna watu hapa duniani wana majanga nyie. Yaani mtu unakutana na majanga mpaka unaanza kuwaonea wivu wale ambao wametangulia mbele za haki, maana unahisi wanafaidi huko walipo kuliko hata wewe ambaye upo hai. Maana kila muda majanga linakuja hili mara lile, nini ufanye wala ujui. Huku kwa limshangazi polisi wameshafika, naye jamaa kafika, ila kabakiza hatua chache tu kufika kwenye gari. Ile anatupa jicho kule alipoliacha gari, anaona kuna njemba mbili zipo na limshangazi. Nini hiki? Alipotazama kwa umakini ndipo akajua ni polisi. Da, alichokiamua na kugeuza kule alipotoka, maana ana jinsi. Hapa kesi ya ubakaji, kule gari la bosi linahitajika. Aende wapi? Kwa bosi ama polisi? Akaona we, mtaji wa mtuhumiwa ni mbio zake mwenyewe. Akaanza kuchochola mbio. Kufika nyumbani kwake akaandika wosia na kuuacha mezani, kisha akabeba kamba na kuelekea polini kujinyonga ili ajiepushe na kifungo gerezani. Lakini kabla ya kukamilisha zoezi hili la kujinyonga, akapiga simu kwa Elelo ili amuage kwa mara ya mwisho. Akasema, samani bibie, kuna jambo nataka nikuambie. Jambo lenyewe ni kuwa mimi ni muathirika wa virusi vya ukimwi. Akakata simu. Mara Elelo akaanza kulia. Nyang'oto kusikia hivyo akasogea na kumuuliza shida nini, mbona unalia? Phineas kaniambia na virusi vya ukimwi, kwa hiyo na mimi ndo basi tena mfu mtarajiwa. Nyang'oto naye akaanza kutokwa na machozi huku akisema hata mimi nimekwisha jamani. Si unakumbuka siku ile nilikuambia kuna dereva taxi nimempata? Nilikudanganya kuwa dereva taxi alikuwa ni Phineas na tulinyanduana nyama kwa nyama. Elelo na Nyang'oto akiwa ndani wanabubujikwa na machozi. Mara kidogo mchumba wa Elelo akawa ameshafika bila wao kujua, akawa anawasikia kila kitu ambacho wanaongea. Tabu alihuzunika na kumwambia bibie kuwa yani yote niliyokuwa nakufanyia kumbe ulikuwa unanichiti. Nilikuwa nakulipia ada na pesa za matumizi na kupa. Kwa nini umenifanyia hivi? Na nimekuwa nikikusaidia kwenye mambo mengi tu. Ona sasa tamaa zimekuponza mpaka umepata ukimwi. Vipi kama nisingekuja hapa na kusikia kile ambacho mlikuwa mnaongea na rafiki yako? Wewe si ungenificha na kuniambukiza na mimi? Kwa roho yako hiyo, omba sana Mungu usiwe mchawi maana utaua wengi. Jamaa akatoka kwa hasira na kusema tusijuane tena. Phineas akiwa katikati ya pori kukamilisha zoezi lake la kujinyonga, kumbe kuna chizi alikuwa maeneo haya. Yule chizi alipomuona jamaa anataka kujitundika, akasema unafanya nini hapo? Hebu ondoka kabla sijakupiga na mawe. Chizi akaokota mawe na kumtisha jamaa. Jamaa kuona hivyo akagairisha kujinyonga. Akaona inawezekana labda Mungu kamtumia huyu chizi kumuepusha na kifo. Tukija huku nyumbani kwa bosi wa Phineas, polisi wamekuja kumkamata bosi huyu. Ni kwa sababu usajili wa lile gari unaonesha mmiliki ni yeye. Kwa hiyo kesi ya ubakaji inamwangukia yeye. Wanamchukua na kwenda kumuhoji zaidi. Na baada ya kuletwa yule mshangazi akasema kuwa aliyembaka sio huyu. Baada ya uchunguzi zaidi wakabaini kuwa mtu ambaye alikuwa na lile gari ni mfanyakazi wa huyu baba. Wakaenda kumkamata na kweli akakubali kuwa gari lile lilikuwa na yeye, lakini kosa la ubakaji akakana kuwa kulifanya. Bosi wake akaachiwa huru maana kukutwa na kosa lolote. Lakini Phineas bado anashikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi, na huku uchunguzi wa kesi yake ukiendelea. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili.